Barcelona, lakini nafahamu pia alikuwa mpenzi wa klabu ya Arsenal. Si ni ukweli? Wanapata kona Everton. Dakika zile 6 zilizoongezwa zinakatika. James Garner anaenda kupiga kona. Goalkeeper wa Everton anaisikia sauti ya malaika Erling Haaland inamwambia nenda. Sauti ya Pep Guardiola malaika inamwambia nenda. Anaenda, wanapiga kona, inajibiwa kwa kichwa, anachukua Max Dowman, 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 Dowman! Lala salama, lala salama, lala salama Diblo Kaberia.
Asante sana. Mtatuwia radhi jamani, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongea. Basi mtatuwia radhi kama tutachukua muda zaidi ya yale ambayo mlitutengea. Basi kwa sasa nimkaribishe JR pia aweze kusema lake.
Asante sana Fred Arocho. Vile umesikia mimi naitwa kama JR Majoshua Rotich, rafiki mtangazaji pia wa Diblo. Mara mwisho wakati nilikuwa pale jana kwa ile tukiwasha mshumaa, nilimkumbuka kwa mara mwisho nilifanya naye kombe kule maeneo ya Eldoret, kwa mara mwisho kombe la Jakim ambalo kwamba huwa anafanya kila mwaka. Diblo alikuja kuniambia mazingira hapa Paul Boit ilikuwa pale Tarbo. Kaambia kwamba karibu yafanana kile kitu Kangeta. Hiyo nilikuwa mara ya mwisho mimi kujumuika naye kazini. Hata juzi tumekuwa na kombe lingine kama ile lakini hakuwepo. Mara mwisho alipigia simu tarehe 1 mwezi wa Aprili, tukaongea mawili matatu, lakini cha mno namkumbuka kama mtangazaji ambaye alikuwa anajua kazi yake. Na nilivyosema hapo jana kwamba Meru au maeneo haya Kangeta imetengeneza kiongozi, imetengeneza jagina katika utangazaji wa mpira. Tumai kwamba popote alipo ama popote alipo kwamba atatarajia kwamba mtu pia mwingine atoke katika maeneo haya kuchukua mahali pake. Najua si rahisi, lakini kupitia kwa yule anampenda pia tumtakie safari njema. Asanteni.
Asante sana. Basi anayefuata ni beki wa kupanda na kushuka katika idhaa ya Citizen. Karibu sana Mwamburi.
Asante sana Rocho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani tafadhali. Asante sana. Nafikiri kama alivyotaja Rocho, mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wa mpira pale ndani ya Radio Citizen. Na ni masikitiko makubwa sana kuweza kumpoteza Diblo Kaberia Elmago. Nafikiri jambo moja ambalo kwamba wengi hawajui ni kwamba sisi huwa ni wapenzi wa kila mmoja. Licha kwamba mimi ni mtangazaji Radio Citizen, namsikiliza Rocho Radio 47 wakati fulani, namtumia arafa. Diblo nilikuwa nikimsikiliza akiwa Radio Jambo na stesheni ambazo pia amewahi kuzifanyia kazi kwetu radio, na pia kipindi fulani akiwa Radio Milele. Nilikuwa nikituma message na alikuwa akijibu. Nakumbuka alipokiona message yangu anasema, tulia Rocho, tulia Rocho. Taarifa napokea ni kwamba beki kupanda na kushuka yuko kwenye matangazo, lakini alikuwa akisema huyu ni beki anapanda lakini hashuki. Alikuwa anasema anapanda lakini hashuki, alikuwa anafanya utani, lakini mtangazaji nguli ametulea. Nimeweza kupoteza mentor katika utangazaji wa mpira. Nimejifunza mengi sana nikimsikiliza Diblo Kaberia, na wenzangu mtakubaliana ya kwamba kila mmoja ana ubora wake wa kipekee. Kimsikiliza Diblo kuna msamiati fulani ambao ananifunza, kuna takwimu ambayo kidogo ataisema itanilea katika matangazo ya mpira. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza kusema, lakini ni makiwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema peponi hadi siku ambayo tutakuwa tunakutana tena. Asanteni.
Asante sana Beki. Kwa sasa tumkaribishe Otundo naye pia atueleze yake.
Amjambo. Kwa jina ni Joseph Otundo ama Otundo Joseph the Super MC. Diblo Kaberia amekuwa rafiki wangu wa karibu sana, manake nimefanya naye matangazo katika nyanja tofauti tofauti humu nchini.
Mara ya mwisho nilikuwa naye katika, nikatagusana naye katika uwanja wa Embu wakati tulikuwa tunafanya kombe lake Mheshimiwa Gavana wa Embu Cecily Mbarire. Nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2025, wakati ambapo nilikuwa naye, kanieleza ametoka nyumbani sana akiwa pale Radio Jambo. Kusema kweli ni mengi nimesoma kutoka kwake katika tasnia hii ya utangazaji wa mpira, na kwa familia ama aila yake nasema kwamba makiwa sana, na popote alipo Diblo mwana wa Kaberia, nasema kwamba tutaonana baadaye. Asanteni na makiwa kwa familia yake mwenda zake. Asante sana.
Basi sasa naruka hadi Radio Maisha ambapo tuko naye hapa Baba Nora aweze kutueleza mambo vipi. Karibu sana Baba Nora.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti zinakaa ni kama watu wanyonge? Tunaomboleza ndiyo, sio? Diblo ametutoka na ni wakati wa kusherehekea pia uhai na maisha yake. Ni mtangazaji ambaye tumekaa naye kwa muda mwingi, tumekutana. Diblo ni wakati ambapo wanahabari watakuambia kwamba tunaishi wakati kunapokuwa na jambo, mfano umeitwa kama kuna kiongozi mahali anataka kuwaona, utamwita rafiki yako mwende muone, angalau kama kuna chochote mtaweza kushirikiana. Na Diblo angekuacha, alikuwa anakupigia simu na hakuuliza upo wapi. Ni mtu ambaye alikuwa mwepesi kushirikiana na watu, na Diblo pia hakuwa anakuweka iwapo umemkwaza ama umefika mahali, umefika kooni, alikuwa anaamka nawe jumla jumla, alikuwa mwepesi. Na amesema kauleni ana deni lake, deni ambalo la missed call. Mimi nilipopata taarifa kwamba ni mgonjwa nikairisha kumpigia siku mbili. Hiyo siku ya tatu malaika wa kifo akamwai. Nafikiri tujuliane hali, tuzikane tungali hai. Diblo ameacha historia ya wanahabari, utangazaji wa kabumbu, lugha safi, amekuwa akitangamana watu vizuri, na imani kwamba popote atakapozikwa itakuwa ni rotuba kwa wanahabari ambao ni wachanga ambao wanainukia. Tuzidi kuiombea familia, ndugu, jamaa na marafiki. Naitwa Steven Mukangai na watakieni wakati mwema na pole kwa familia ya Diblo Kaberia.
Asante sana Baba Nora. Miaka 17 iliyopita Radio Jambo iliweza kuanza shughuli. Shughuli ilianza tarehe 4 Septemba mwaka wa 2008. Na basi kikosi ambacho sasa nakitaja ni kikosi ambacho kiliweza kuibuni radio hii. Nimkaribishe Gregory Mulemi ambaye tulikuwa naye katika kubuni Radio Jambo.
Taarifa kutoka wapi? Tuko wapi hapa? Guatemala. Jina langu ni Greg Mulemi. Nimekuwa Radio Jambo muda mrefu. Saizi niko Sport FM. Lakini huyu mwenzetu nimetoka naye chini, tukafika wapi? Tukafika wapi? Kila mtu anionyeshe tumefika wapi? Tumefika wapi jamaa? Tumefika wapi? Tumefika juu na akapaa. Si ndio? So Diblo, nilikuwa mzalishaji wa vipindi pale Radio Jambo. Mulemi G ndio jina langu. Nikakuja nikawa mtangazaji kama yeye. Mechi yetu ya kwanza mimi kufanya Diblo ilikuwa mechi kati ya Russia na timu ya Harambee Stars. Wangapi wanajua mechi hiyo? Mnaikumbuka? Kama mwikumbuki, timu ya Russia ilitufunga mabao 2-1. Goalkeeper wetu alijitega akaanguka chini na tukajifunga. Kwa hivyo Diblo nimekuwa naye miaka mingi. Umesikia 10 na ngapi? 18, si ndio? Kwa hivyo leo hatujakuja kuomboleza, tumekuja kucelebrate life ya nani? Ya Diblo. Na mimi nafurahia sana nyote ambao mmejitokeza leo. Sijawahi fika eneo hili na nimefurahia kwanza tumefika hapa sote tuko pamoja, si ndio? Lakini lile ambalo linaichipuka kwamba Diblo amewacha sauti ambayo haitakuwa nini? Haitawahi kuwa replaced, si ndio? Na leo mimi niko hapa. Pole sana kwa familia ya Diblo Najua kwamba mengi yamefanyika the last 2 weeks. Missed calls zilikuwa mingi. Niliongea na Diblo 2 weeks ago on Wednesday. Akaniambia, "Greg, utakuja kuniona lini?" Nikamwambia, "Tulia, nitakuja kuona." Sikujua kwamba nitakuja kumuona wapi Maua. Ni jambo la huzuni sana, lakini kila tunasema kwamba familia poleni sana, lakini sauti ya Diblo lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Yes, lazima ifanye nini? Sauti ya Diblo lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Kwa hivyo sote tuseme kwamba Diblo ameenda lakini ako kati yetu, sivyo? Yes, manake sauti haiwezi fanya nini? Haiwezi isha, si ndio? Kwa hivyo pole sana kwa jamii, pole sana kwa Radio Africa na of course wale ambao Diblo amefanya na sisi kazi, tunaomboleza siku ya leo, lakini tunasema kwamba sote tuko pamoja na kisha kwamba Diblo legacy yake inaendelea, si ndio? Kwa hayo mengi naomba kwamba Diblo alaze roho yake pema peponi na si sote tuendelee kufanya nini? Asanteni sana.
Asante sana Greg. Basi katika kikosi hicho ambacho kilianza shughuli, kulikuwa na jamaa sauti nzito, sauti pevu, anaitwa Peter Kirumba.
Watu tuweke mikono pamoja kwa sababu ya Diblo tafadhali. Tuweke mikono pamoja tafadhali. Jambo la kwanza ambalo nitasema ni kwamba jana mida ya saa 7 dakika 27 masaa ya Afrika Mashariki nilibeba jeneza hivi nikimweka Diblo kwa gari. Sijawahi kusikia uchungu zaidi ya hapo. Nakwambia sasa hivi leo nisione mtu mmoja awe wa familia ama nani ambaye anatoa machozi. We have not lost. Heaven has gained. We have not lost. Mbingu zimefaidi. Diblo Kaberia ni mwandani wangu sana. Mimi ni mtangazaji wa miaka mingi. Nimekaa naye hapa, wakati mwingine tumekuwa majirani, lakini nimekuja kusema, sio kusema pole kwa familia. Nimesema kama tunamzika Diblo leo, we came to celebrate his life. He was a great man. Our greatness is not about what we have. It is about the legacy we leave. Diblo was an upright man. And you know what? God also loves good people. And when you look at the Bible, God says he is a jealous God. Hawezi kuchukua ambacho si kizuri. Amechukua maua yetu ambayo ni mazuri. Amechukua Diblo Kaberia. Na kwa niaba ya Sport FM nasimama hapa kusema tuweke makofi tena kusema mbingu zimefaidi. Mbingu zimefaidi. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema penye wema. Asanteni.
Asante sana jamani, mweza kaa. Nitachukua muda, mtaniwia radhi kwa sababu ndio mara ya mwisho nitakuwa naongea na rafiki yangu. Tarehe 4 Septemba mwaka 2008 nilikutana na mwenzangu hewani. Hatukuwa tunafahamikiana. Diblo akanieleza kwamba baba, una sauti, una maelezo, unahitaji kufanya hii na hii. So Diblo alikuwa mwalimu wangu katika utangazaji.
Ilipofika Novemba, Oktoba mwaka jana, rafiki yangu alianza kuugua. Na sio wengi walijua kwamba rafiki yangu alikuwa anaugua. Kwa nini? Huyu jamaa alikuwa shujaa. Huyu jamaa hakuwa mtu wa kulialia. Akakaba kinguvu kimwanamume kuanzia Oktoba. Ndio maana mara nyingi naongea kuhusu Mabuka. Hebu nyanyuka Mabuka. Huyu jamaa ni jirani ya Diblo. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa akipeleka Diblo hospitalini. Jamani, tumpe makofi huyu jamaa. Asante sana rafiki yangu. Na hapo Mungu atazidisha. Umemsikia rais wa SJAK. Na nakushukuru sana rafiki yangu. Chairman ameenda ama amepumua kidogo. Ameongea kuhusu masilahi ya wanahabari. Wiki mbili iliyopita nilizua maneno katika mitandao na katika redio nikiongea kuhusu rafiki yangu. Rafiki yangu aliumia. Mimi sitapaka paka, mimi nitasema. Rafiki yangu aliumia. Rafiki yangu alianza kuwa na clot kwa mguu wake wa kushoto. Kang'ang'ana akaitibu clot kidogo, kifua ikaanza kuleta shida. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa SJAK. Amesema tulikuwa tunachangia Diblo 125,000. Inaniuma. Pastor, inaniuma. Huyu ni shujaa. Haifai tunamchangia 125,000. Ni aibu kwa serikali ambao ndio wanafuatilia masuala ya kazi hapa nchini. Jamani, fuatilieni wafanye kazi. Haiwezi kuwa kwamba huyu jamaa wakati anaaga tunamchangia zaidi ya milioni 1, na wakati anapougua tunashindwa kuchanga shilingi 125,000. Inanichoma. Sitasema mengi kwa sababu wengine hawanielewi, lakini mimi si mnafiki. Diblo alikuwa anapenda neno mnafiki. Mimi si mnafiki. Mimi nitayasema, pastor, upende usipende. Mwisho, kwa mandugu zangu ambao wako hapa, tumekuja kumsherekea huyu jamaa. Mimi namsherekea rafiki yangu. Manake alipokuwa anaugua atanipigia simu, aniambie naumia. Pastor, wewe ndio naongea na wewe pastor. Wewe ndio chairman wa kamati ambayo inamzika ndugu yangu. Anasema naumia. Unanisikia pastor? So wakati ninapoongea siongei tu kwa sababu ya kufurahisha yeyote. Naongea kwa sababu nilisikia uzito ya rafiki yangu. Alipoaga nilipokea simu kwa beki wa kupanda na kushuka. Beki nyanyuka. Dakika 25 saa 2 asubuhi beki alinipigia simu. Asante sana rafiki yangu. Akanambia, Rocho, nimepokea ujumbe kutoka Meru. Wakati huo mimi nilikuwa Kisumu, nimetoka Uganda, nina shughuli Kisumu. Akanambia amepokea simu, kuna jamaa kutoka Meru wanataka namba yangu, kwamba tuko na mkasa, Diblo ameaga. Beki kwa sababu ni mwanahabari hawezi toa tu maneno hivyo. Wale kuna ndugu ya Diblo ule yuko hapa akanipigia. Akanambia, Rocho, rafiki yako ameenda. Nilipiga nduru kule Kisumu. Sababu mimi mwenyewe pia sikuwepo wakati ndugu yangu anaaga. Sikuwa karibu na ndugu yangu. Kijana wake ndiye alikuwa naye. Pale pale nikampigia kijana wake nikamuuliza ni nini imetendeka, akanieleza. Nikachukua simu yangu nikampigia ndugu yangu Toldo ambaye alikuwa hewani Radio Jambo. Hakushika simu sababu yuko hewani. Baada ya kupiga simu mbili akashangaa, Jumapili Arocho ananipigia simu mara tatu. Akanipigia, akapata sauti yangu inatetemeka. Nikamwambia Diblo ameenda. Akaniambia unaniambia nini? Pale pale nikachukua simu nikampigia mkuu wa redio. Hakushika simu yangu. Baada ya lisaa akanipigia.
Arocho, nimeona kitu umeweka kwenye mtandao. Nikamwambia that hiyo ndio shughuli imetuendea. Kumaliza hayo yote, kitu ambayo nasema hivi ni kwamba tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki. Arocho akishaaga ndio sasa tunakimbia kwa Arocho. Oh, Arocho natoa milioni 1, haitosaidia Arocho. Umenipata? Lakini nashukuru kampuni ya Radio Jambo wakiongozwa na Steve kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ameng'ang'ana nasi baada ya kifo na tumeweza kufikisha mwenzetu hapa. Kazi nzuri Steve Agembo. Umefanya kazi nzuri hapo. Wa pili ambaye nitashukuru na nitamshukuru tena sana ni rafiki ya Diblo. Aliposikia anapiga nduru ndani ya redio kwamba Diblo ameteseka miaka 17, akanipigia simu. Akanambia, Arocho, Diblo ana watoto wangapi? Nikamwambia ni watatu. Akanambia nipe wa kwanza. Nikamueleza kuhusu huyu kijana. Akaniuliza anasoma wapi? Akanambia Karatina. Arocho, nipe hesabu. Nilimpasta naongea na wewe, wachana simu. Ama unapiga video yangu? Oh, weka simu chini. No, pastor ni wewe naongea na wewe kwa sababu you are the chairman wa hii mazishi. Yule jamaa akaniambia, Arocho, school fees ya huyu kijana ni ngapi? Nikamwambia ni 216,000 shillings. Jamaa hakusita, akanitumia hiyo pesa kwa simu. Jamani, tumpatie ni makofi huyo jamaa. Sitomtaja manake hapendi kutajwa. Nikachukua jana, nikaenda mpaka Karatina
University,
nikalipa school fees ya ule kijana.
Kuanzia sasa mpaka amalize university imelipwa. Sasa hapo ndio nasema
tunatoa unafiki. Yaani wewe una act there and then, si ndio pastor? Mwisho kwa msichana.
Jamaa amenipigia simu usiku wa jana kutoka kule nje, akaniitisha bili ya huyu mwana msichana. So nitampa bill
na huyu kijana nitampa bill. Mambo ikienda sawa, pastor nitakuletea ripoti. Sawa? Nikimalizia, mimi nafurahia sana kwamba nimefika hapa. Kwa nini nafurahi? Nafurahi manake nimekutana na watu ambao walikuwa wanampenda sana huyu jamaa. Kwa dhati, sio unafiki. Nimekutana nani na nimefurahia sana. Asanteni sana watu wa Kangeta kwa kunisikia. Asanteni sana kanisa kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuongea kuhusu rafiki yangu. Asanteni sana. Nilikuwa namuita le président de toi c'est Republic of Kenya. Arocho tulia. Ananiambia Arocho tulia. Hiyo kuna kitu imetendeka. So sasa namueleza le président de toi c'est Republic of Kenya. Au revoir, au revoir mwana. Nipatieni makofi jamani. Au revoir, au revoir, au revoir my friend.
Asante sana, asante sana. Asante sana marafiki ambao waliweza kufanya kazi na rafiki yetu Diblo. Kwa kweli mumeona urafiki ni kusema nini, si ndio? Kweli si kweli? Naomba tu mahali ulipo, copy and paste. Just do to your friend kama vile hawa ndugu zangu walimfanyia Diblo. Kutoka sasa na tuendelee mbele. Tuwekee hapo. Weka hapo because of these strong men. Inua juu. Panua. Hang there and say a prayer for Diblo's family. Angusha. Thank you so much. Naomba niwaalike Radio Africa waweze kupeana rambirambi zao. Radio Africa. Radio Africa. Karibu sana President.
Asante sana kwa kanisa, familia ya ndugu yangu Diblo Kaberia na wananchi wa hapa Kangeta. I just want my colleagues to join me for a few minutes. I'll not give you time to speak because of time. I want to say a few things about Diblo. You know, Diblo defined what football commentary was for us. He sets the standard for us. Umejua Radio Jambo ilikuja ikajulikana kama the place of football. And the one single person responsible for that was Diblo Kaberia. Because Diblo was not loud. Diblo did not crave attention. Diblo did not have to say ridiculous things kwa social media to get that attention. But he had a unique way of telling the football story. Diblo, tumefanya kazi naye for a long time. At a certain time, Diblo left for Milele FM. Unfortunately, at that time, huko Milele, things did not work out for him. Diblo akajaribu kutafuta kazi in other radio stations. He wasn't successful. Then he called me. I think he first reached out through a friend of mine who now works for the LOC for AFCON. Akaniambia, Diblo nakutafuta. So when he called me, akaniambia things are not very good for him. Ako na watoto who need to go to school and bills to pay. So I told him, tusiongee kwa simu, you come to the office, we speak. So akakuja, nikamrudisha because for me and Diblo, it was always about work, not personal. A few years after that, Diblo tena got an opportunity at another radio station inaitwa Kwetu Radio. Unfortunately, Kwetu Radio ikakuja ikafungwa. He found himself in the same predicament. He then called me again saying he wants to come back. And because me and Diblo, it was never personal, it was business, I said, okay, kuja. I remember my boss then was some Australian guy. Alikuja akaniuliza, kwani do you never, you never learn? Huyu amekuja akaenda, ukamrudisha. Akaenda tena, you want to return him. Kwani you don't learn? Nikamwambia, Diblo ako na talanta yenye huwezi wacha akae nyumbani. In these years tumefanya kazi na Diblo. I have to admit they were not all perfect. In a work environment kuna ups and downs. There are times you disagree, there are times you agree. Kwa easy times that we didn't agree, it was all about how can we make our product better. It was never personal. Alafu no, Diblo was a fighter. Diblo was a kind of person mwenye angefanya kitu yenye hataki kufanya, whatever the consequence. He was never a victim that some of us want to paint him as. Ni mtu, even myself, I've not managed kufundisha mtoto mpaka university. But my brother, because of the job that he was doing, was doing that. Mi mwenyewe sijafundisha mtoto mpaka high school. My brother was doing that because of the job he was doing. Diblo was a person who mwenye mkiongea, that is the end of that. He was not a person who mwenye he will dwell on words. I don't want to dwell on what we did for Diblo during his sickness because this is not the place for it. But I'll speak kwa hiyo the last 1 week of Diblo's life, because on the Monday, he died on Sunday. On the Monday we spoke because he needed some help with SHA. Kwa hii surgery, SHA was supposed to pay a part of it and he needed help kusukuma SHA. On Wednesday we spoke, alikuwa amepata approval ya SHA ya 78,000. Then on that same Wednesday, he called me at about 4. Akanieleza the doctor had advised him asifanye hiyo surgery because he was at home na alikuwa alone. It didn't make sense to me. Nikamwambia it doesn't hurt to seek a second opinion. So Akanieleza on Friday, on that Friday, ataenda Upper Hill Medical Center in Nairobi to see a different doctor. So he did. And he tried to call me at about 1. I was in a meeting, I didn't pick. But then I called him back. Akaniambia ameenda kuona hiyo daktari and he needed some help. So after sending that help, akanitumia a screenshot of what the doctor had told him. Because it was in doctor's language, I couldn't comprehend. But the one last message aliniambia, because I still have it on my phone, ni Mungu akubariki my brother, I really appreciate. You know, every time our brother needed help, we reached out. Again, as I said, this is not the place to list those things, because it was my wish that tusindikize Diblo without making his funeral to be a social media circus. And I was not able to be able to prevent that from happening. And I apologize to the family for that. It was not my wish for the circus we've seen the past 2 weeks. There will come a time where we'll speak more of this, but for now, may my brother rest in peace. Oh, sorry, I've been told that my colleagues have to say something, so I'll start with Jackson, who is our creative.
Bwana asifiwe. Kwa familia, kwa watu wa Meru, all the friends, tunasema pole for losing such great talent. I do pray that watoto learn what your father was and let his legacy continue. Karibuni.
Good afternoon, everybody. My name is Josephine. I'm the Administration's Manager, Radio Africa Group. We are here to condole with the family and friends of Diblo Kaberia. May he rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Kathy, Administrator, Radio Side and Programming. Na kile nitasema ni tumshukuru Mungu kwa hiyo miaka tulikuwa na Diblo. And let us keep his memory and we cherish his memory. Poleni to the family. Tafadhali.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Matthew Zotomax. Mimi ni colleague wa Diblo, na nikiongezea tu kitu kidogo tu, kuna group ilikuwa hapa wakasema walikuwa teammates wa Diblo. The group have reminded me how I first met Diblo. I think tulicheza na wao
mahali inaitwa Lare, hiyo team, na tuliwafunga sana, na from hapo ndio mimi urafiki yangu na Diblo ilianzia. Asanteni sana kwa familia, jamaa na marafiki, poleni sana.
God is good all the time. Naitwa Mzee Toldo. Nimekuwa nikifanya kazi na Diblo. Nilikuwa nashangaa ni boss wangu, nashindwa ananikata aje kabla sijaongelelea Diblo jamani. Mimi Diblo sikumjua, tukujuliana pale Radio Jambo. Diblo nilimjua kabla ya Radio Jambo. Kama vile nimesikia alikuwa anacheza bola hapa Kangeta. Alinikuta Majengo. Mimi ni mtu wa Majengo, nimezaliwa Majengo. Akaja pale tukimuita Kabe. Pale kuna jamii ya Wameru sana pale. Na hiyo wakati tulikuwa tunashangaa kama Meru anaweza cheza ball. So nilipoona kuna Meru anacheza ball, nikawa nataka kujua zaidi. Ndio akaniambia ametokea Mombasa. Kuna ndugu yake anakuaga kule. Na akaja kidogo kidogo akacoach team ilikuwa inaitwa Nyambene. Kisha baadaye tukawa tunakutana kutana pale, ndio opportunity ya Radio Jambo ikaja. Huyu Diblo mimi ndo nilimfanyisha audition kwa mzee mmoja anaitwa Bruce Odhiambo, alienda, Mungu ailaze roho yake pema peponi, alitupatia chance ya kufanya hiyo kazi. Audition Yeye alikuja akafanya audition tofauti na watu wengine wote. Wengine wale wote tulikuwa tunawasikiza walikuwa wanasoma habari, mwingine atakuja asome news, mwingine awe kama presenter, lakini